Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Leo niko na furaha mbwito mbwito ambayo isiyokuwa ya kifani kwa mbwembwe na shamra shamra za kila aina. Kwa sababu gani? Rais wa tano katika taifa letu la Kenya, Daktari William Ruto, amemng'oa kimadharau Adani kutoka taifa lile la India na kumfukuza kutoka taifa letu la Kenya aende kabisa. Katika uchanganuzi wa kanda hii tutaangazia kwa nini Adani amefukuzwa na William Ruto. Tutaangalia kwa undani sababu ni zipi zimechangia Adani kung'olewa kimadharau katika taifa letu la Kenya. Na wakati haya yaliamuliwa, Rais William Ruto alikuwa wapi? Kabla niendelee, kuna kanda ya William Ruto naiweka hewani, usikize vile amemng'oa kimadharau kutoka taifa letu la Kenya na ni kipi kimefanyika baada ya uamuzi huo kuafikiwa. I for the first time sasa nakubaliana na William Ruto. Kanda yake naiweka hewani, na kabla niiweke, naomba ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kuna kengele kiko hapo kando, naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Nashukuru Mungu azidi kukufungulia milango ya mibaraka kwa sababu ya kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Na karibu. Kabla niendelee, naomba kuweka sauti ya William Ruto tusikize vile amemng'oa Adani kutoka taifa letu la Kenya. Tumsikize Rais Mheshimiwa William Ruto.
I now direct, in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel the ongoing procurement process for the JKIA expansion public-private partnership transaction. Because of the information that has been provided to us by partner nations and agent, I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKIA expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission in public partnership procurement contract. Therefore, I engage with you and listen to all citizens, their elected leaders, public officers, administrators, teachers, and other professionals, learners and the youth, farmers, fisherfolk, pastoralists, traders, craftsmen, artisans, nurses, doctors, community health promoters, and workers across all types of sectors in every sector.
Sauti hiyo ni ya William Ruto. Ameomba waziri wa uchukuzi transport Davis Chirchir na mwenzake ambaye ni waziri wa kawi Opiyo Wandayi kuhakikisha kwamba chochote ambacho kimekuwa kimeafikiwa makubaliano kati ya Kenya na kundi lile la Adani limefikishwa mwisho, wafunge waende watoke katika taifa letu la Kenya, na kufikisha mwisho partnership ama makubaliano ya serikali na kampuni hiyo ya Adani kwa sababu ya ukosefu wa habari kuhusiana na ufisadi katika kampuni hii ya Adani. Nataka tuangazie kwa nini William Ruto amefukuza Adani na alikuwa wapi. Ruto alikuwa anahutubia taifa la Kenya kutoka bunge la kitaifa ambapo maseneta, wabunge Walikuwa wamekaa wote, kwa sababu kila mwaka rais anahutubia Wakenya kupitia bunge la kitaifa. Serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imetia sahihi na kampuni ya Adani kuchukua sehemu fulani ya stima, na ilikuwa imeahidi kutoa mabilioni zaidi ya 90. I want to put this into perspective. Kwa nini Adani amefukuzwa kama umbwa mwenda wazimu katika taifa letu la Kenya? Point number 1. Taifa letu la Kenya linataka kumaintain uhusiano mwema na mataifa mengine. Kwa nini? Kampuni hii ya Adani na huyu jamaa kwa jina ambaye ni bilionea Gautam Adani anatuhumiwa kwa ulaghai katika taifa lile la USA, America, ukipenda Marekani. Na kiongozi wa mashtaka katika taifa lile la Marekani anaomba huyu jamaa Gautam Adani akamatwe na kushitakiwa kwa sababu ya kujihusisha na masuala ya ufisadi na ulaghai mkubwa wa mabilioni ya hela. Sasa Kenya imeamua kumfukuza Adani kutoka taifa letu la Kenya kwa sababu kulikuwa na makubaliano kwamba Adani atachukua sijui masuala ya stima. Kuna mabilioni ya pesa yalikuwa yashatengwa zaidi ya bilioni 90 kuchukua kusimamia mambo ya stima humu nchini na kuchukua uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA. Sasa Rais William Ruto ameamua kumuondoa katika taifa letu la Kenya ili Kenya kumaintain uhusiano mwema na mataifa mengine, kwa sababu Adani amekuwa akikataliwa katika mataifa mbalimbali. Hii imechangia Adani kufukuzwa kutoka taifa letu la Kenya. Point number 2. Baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa upinzani na Wakenya wamekuwa wakiweka pressure kuomba Ruto aachane na Adani. Sasa imefika wakati Ruto ametii wito na maombi ya Wakenya kwa sababu walikuwa wamekataa kampuni hii kuchukua mali ya serikali, haswa uwanja wa ndege na mambo ya stima. Imefika wakati sasa Ruto ametii na kuitikia wito wa Wakenya. Ni aibu kubwa kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Alikuwa amesimama na akahutubia wanahabari ama waandishi wa habari, akasema kampuni ya Adani ni nyeupe, ni safi kama pamba. Aibu iliyoje ambayo imetanda Chungwa House sasa hivi. Maana Ruto, rais wa taifa letu la Kenya, amemng'oa Adani kutoka taifa letu la Kenya. What do you think? Is it enough? Nauliza swali kulingana na wewe, kuondolewa kwa Adani katika taifa letu la Kenya, je, unaunga mkono ama huungi mkono kufukuzwa kwa Adani kutoka taifa letu la Kenya? Utatuandikia katika comment section ili tutakuwa tunasoma moja kwa moja. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu, na kuomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Naomba tu kwa heshima na unyenyekevu ukaweze kutupea a like na tukutane in the next video. Be blessed. Goodbye for now.